Ah, Dixon.
Biko ai.
Poa sana. Nawe
Na mimi ni sawa mon cher.
Tupige Masolo podcast épisode On avance comme Rolls Royce.
109. Rolls Royce sur moto.
Ah, masolo kabisa konenda bien.
Quoi,
Meilleur vœu na bonne année.
en tout cas,
Unaanza tutaposte video tutakuwa tunaingia mu 2026.
2026, me veut les meilleurs, hein, toutes les bonnes choses. 2026, tufanye l'art.
Vraiment, vraiment.
L'art ya mingi mingi sana.
Mais 2026 mimi naona itakuwa
Kwa supu.
terrible. Niko excité kuiona.
Ah.
Ni français.
Utakuwa sa ule maire alifika mu nani mwa hivi, alifika mu ndo nita nini tena,
Supermarché, centre commercial.
hapana supermarché hii, alifika mu Sénat, bako nafaa mavote ya maloi ya maprojet manini.
Ah.
Sasa lulimi kwake ishapengama sasa français. Ule maire akiingia mna alikuwa député, ah, wakimkaribisha: "Oh, vraiment, nous sommes très contents, vous venez de nous rencontrer, nous sommes à pleine érection." Ule maire akiogopa mko vitu gani humu?
Ule mera akasema umu.
Wana kwa peke maire mu.
Mera akasema kani batipe na bote biko mu election hapa ni terrible hapa. Hapa ni terrible.
Asi ndio inakuwa mabarrière za langue ile saa zimoya, bon, haikwake volontairement, mais kwa sababu mtu anakia hepa tu.
Nakuponyoka ile jamaa nakuponyoka.
Ayo nayo imaboro livumaka yase ushafika unaishi poto lulimi shabana kabisa kule langue kabisa, mais kwa saa zimoya tu bora ya Afrika tu nakurudishiaka tu pa ushasema.
Kuko momo ya Afrika. Sasa kwa Nigeria sasa hapo ukimwambia aseme chicken, chicken. Atakupiga tu chicken au salad. Anakwambia salad.
Wale ile bora nakwambia kitu unashangala unapiga ye.
Yeah. Au banakuwa na mwevi kushangala kama oga. Yao wanashangala sijui nini unashangalaka tu. Kwa sababu tu ya watu wanatoka Goma, Bukavu. Bila tu kuyua kwa unashangala unapiga tu ema. Ile ema. Ore ema kutoka kwa ni ya bashi. Inakuwa ni ya bamushi nyaona kwa ile ema.
Ase ema.
Sasa kila wanatoka Goma, Bukavu. Kama unapenda tu muyo utamuyaje ile ibora. Mungu tu unaongea kwa unasikia shangala.
Ema.
Ema. Nini nini? Au anapiga au shangale maraba.
Ema baba.
Ah, kwa mavitu yenye haitokee mumutu kufatana na kulizaliwa na kulikomalia inakubanaka ko tu pa.
Ndio.
Alors 2026 uko na maplan zile za kusema na za kutosema,
Sasa za mingi za kutosema.
zile za masemaka za kubakia entre wewe na Mungu.
Mie na Mungu sasa.
Mbia vie mimi na wewe autobole siri hii ni yangu na wewe.
Tobole siri wana hii ni hivi na hivi na hivi na hivi. Yasema hapa ku podcast monde mzima inakuwa contre plan ya mtu.
But tashekala nyo na papier hivi uko naangalia. Ah, anasema hivi.
2020 hivi. Mais ma plan za kusema nishazisema mu episode précédent.
Sawa.
Nisemaga kabisa partageaka.
Sawa gani?
Kisha nipoze question moi hivi concernant manani ma tulikuwa naongelea concernant année prochaine. Nakumbuka mu episode kama moi ma 100, je pense kwa 107 wala 108 pale. Tuliongeaka juu ya ma plan 2025 na 2026. Nilikuwa na partager mule nilikuwa nasema 2025 nilipita hivi na hivi na hivi. Mais unaona mu 2026
Oh, niliulizaka njo wengine. Niliuliza njo uliapprendre nini mu 2025?
voilà. Na mule occasion ndo niki lancer ukienda bien mu episode nani zile ile episode uta comprendre que kuko ma facteurs nilipana za ma accomplissement. Bon, zile en tout cas ni za kupartager juu na mimi nezifurahia batu nabo ba quand même ba adapter ile point de vue yenye nilikuwa nayo. Sasa nako zile zangu sasa personnel sasa unaona.
Zawe na saja. Kuko nani periode mwevi mtu anafika moseko kuchike mie nilikuwa kana ka uchafu uchafu mwa hivi tunazo unatoka kwa primaire. Tulifika matamu hivi akatulashe kupale mère akapenda tu prendre responsabilité ya propreté yetu ya mwili.
Okay.
Donc akataza mtu wa kazi asikuwe na tufulia, asikuwe na sukulia manani.
Asikuwa nakuya
Sasa ikajifanya ke wewe peke kama usikule uniforme utakuwa uchafu, kama usikule viatu utakuwa uchafu.
itakuwa uchafu.
Sasa walienda tutia kuchike ya ba petit bourgeois, donc tuko kumeta unajutana il faut kwa propre. Sasa mimi yangu nikaanza kuona buma vitu vitu tu mwe ku négligence et jusqu'à ce que walinikalisha na momi mwe akanirevense muchiki.
Oui.
Ndio nikaprendre za conscience na mimi nikaanza kuwa nasukula mavitu, manguo.
Seriko asikia yake hapa sasa.
Anajijua kwa iko yenye Florida. Ule mama akanielevens.
Alikupiga, alikwambia nini?
Nasomboka noka mikoyo. Ah, sasa ndezi chekele oro me.
Zambe.
Ilikuwa foboro bro. Foboro.
Na sisi tukakuwa na vile mklasi mkaa tumwambiake.
Kweli? Ah, mimi sasa depuis ile siku na nikaacha kola.
Akwa sheri.
Bro, mimi niliacha kola mu première secondaire. Bilikuwa vya hatari. Bro, nifika mu première. Sasa erreur nilikuwa nafanya.
Sasa nifurahisaka ile mafoboro zilikuwa nafahamu pase unakiazieleza sana.
Sasa ishapita sasa.
Unaona ikisapita.
Na inakuwa saa tu unaanza kuona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa hii haina impact na passé yako. Unaona kama leo watu wanaanza tubu sasa nilikuwa mbaraga, Mungu asha nitosha mwele njia na
Ushangae. Tena mtu mmoja hivi kwa pana ndio témoignage bako sawa ku podcast na bwanake. Kwa hivi nilikuwa nakulaka man. Bro, bwana alitepeta mpaka sema Mungu wangu nimeoa nini?
Jo niko navyo munyumba hivi.
Ndio niko nayo nyumba. Maana tukienda mu vile fulani sema kule mule vile akwale saa kule vile kwa nini tukirudia na usheri mule vile saa hii mi ba masa watanyona ndire.
Ulienda kanza ndio déchet sasa hivi ndio vyo beba. Hivi ndio vyako. Alors c'était comme ça mon cher, ilikuwa terrible. Alors mi erreur nilikuwa fanya nini? Haikuwa na kwa kila siku na plus mtu kona komala ilianza fikia hii maperiode yenye inaanza kuwa leo après tena 2 jours tena jikuta tena nilichikolea. Sasa ilikuwa tu habakuwa ni constater vile kila siku. Kisha bakatutiaka siku moja hivi mwalimu mmoja unaona kuna kwa wala mwalimu tu mmoja banakia wana changer mabiti.
Ndio,
Hapo hapo bakachanja kakanitia na momi. Tukweka labda batu ya wale mabiti ya mamunyuma tuweka labda tibeti
Ah, unanikumbusha. Sasa tuendelee, tuendelee.
bakanitia na momi bakanitia kule kukwe. Ah, mimi niko tumbo. Huku tuko nyuma ba prêtre nini nini kama bu prêtre ya borevenser. Jua kuwa nalamuka ile nalamuka nashtuka Yesu ushashituka nini nini. Kama periode nilikuwa naenda sinawe mwili yote. Mimi napiga tu passeport, una comprendre? Kisha ile caleçon nilikuwa nalalana.
Unaenda nayo. Kwa champion mu uchafu kabisa.
Caleçon bro.
Kabisa.
Ah, bro, mimi nakaanta. Juu mimi najiuliza. Unaona pale periode nilikuwa kama niko na caleçon moja au mbili. Kwanza tu. Nakutana ile moja kwanza petite iko buchafu, hii nyingine iko nayo nyuma sasa. Siko ndani. Hii pantalon ya yulu inakauka.
Na couvrir.
Bro, mimi nakanta tisi mimi navala yulu pa.
Ah,
Kumbe ile boro seko na kauka mule ndani kwa tele ikifukutu. Kogisi si inapitia wapi bro? Kila pitia hapa kutisi.
Ni vapeur, usi bloquer vapeur, vapeur itapita tu.
Mbona soko na experience na wewe?
Sio nini? Si hapana, odeur tu inananaka tu bro, hata iviche ae. Kifukutu tu ishaingia itatoka vouloir ou pas.
Bon sawa.
So, mtu anasikia unakuwa kuonekana na mtu sasa kifukutu inaanza unaanza sikia odeur mwa hivi inaanza mtoka kwa. Gisi tu ile sherehe kusikia kako.
Bro. Bro yangu kana kana toka. Sasa mie mimi nakwaza juu ni mie unaona humu hivi kwa mfile. Mimi na ni mie tu ndio kwa pandie hivi. Kumbe mwamia shanze santi. Hiyo za marele msumbo waka. Leo anasikia kesho anasikia talifa bro. Ile saa yenye watu acha bapire ile saa tuko mu classe mko na unaweza mnaandika résumé ile mko na mbio yote mko calme juu mko focalisé pale.
Pale kwa sababu ya wapira yake.
Tuko pa, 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 pa. Ndio mami akalalamika ile bora.
Au kumsemesha au kumwambia kitu.
Kageuka akasema nasome tu sens le pipi.
Hey, Nzambe. Ai, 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 ai.
Ah!
Quelle honte.
Ah!
Quelle honte.
Bro pala to nasemaka to napiga mtu to nakuwa na mamesha. Wale wanakupigaka yenye ukuwa na jiatandra monjo ile. Tangulia pa. Watoto bakaniangalia nisikia haya moya. Ile ko parmi mahaya zangu za gare movie yote.
Wow.
Ukuniuliza mamoma zangu ridicule za movie ile. Ndio ya kwanza nilipata nilikuwa ridiculisé bro.
Nalikumbusha. En tout cas, on partage, on a fait bien kupartager.
Nilikuwa ridicule bro à partir ya pale.
Ouais.
À partir ya pale ndio sasa kaanza kuwa na nawa kufula bro, nanyo nikakiukasa propre.
Ule fia kusaidia
Donc alinisaidia kama aliniremesa ka ile alipokuwa alinisaidia bro, nikaacha kola. Juu sasa nilikuwa nikale kaanza ni traumatiser, ikaingia paka mcerveau, mimi nalala, mimi natuko na chiki.
ya mservo.
Au hata nikole dimanche.
Uko na bapire.
Sinyo ba TPG, sa TPG alikuwa mu première C.
Sawa. Ah ah, mule mklase ulikuwa na bapire.
Mu première.
Mwana bapire mosha.
Bilikuwa saa ku récréation.
Oh, bapire wake wale. Unaona sasa walikuwa mwele system yenyewe. Unaona mwana mwenyewe asha revense. Banaona wakigusia tena, iweza kusema kumwangia alcool mukilonda. No, peko unasikia tu unakuwa gêné tu. Unaona wenzako kwa fase uko na kuangalia, kwa hiyo angesema me abaseme. Na osha jiona ile uko coupable. Uko unaona? Donc nilikuwa mu ka façon mo hivi iko très bizarre bro. Ile journée ilikuwa bizarre maana mpaka nikasikia kunipiga text exclusive hapa tu wanifukuza hata niguzie tu kufa. Na ile tena unasema hata wakinifukuza batabakia mchike kuongea nini?
Bro. Kana mimi niseme tu yangu.
Utasema ya kufuata. Temps yetu inaisha. Vraiment mutufate mu épisode itafata, tutaendelea na commenter juu ya suite ya hii.
Oui.
Tena no épisode 10, 110.
110 wewe.
Mimi naishia pale.
Sukumana
Bro, c'était terrible.
Ewa tumalizie hapo. Polo ana me ule sheri en tout cas ulifaa bien sana.
Ça hii ndio alifanya. À l'époque c'était mauvais. Nilimchukiaka bro.
Kweli?
Ah. Kwa mwana mimi namchukia, nilikuwa namuona mimi nachukia sana. Kajuza. Pia bro, anakupatia hamu classe ya 70 quelques, ma classe yetu ilikuwa na mapeme tulikuwa kwa ma 75 personnes, 72. Bro, wanakudharaulisha.
Kila mtu anakuona.
Piga ya pili tu. Ciao.
Ciao.